Sorry guys, I know nimewatupa sana. I've been so busy, I was doing something. Sorry guys, but let me post this video yenye iko na some list of the vehicles yenye nimetumiwa. So check these vehicles out. Kama kuna gari yote yenye uko interested nayo, just call, text or WhatsApp me on 0729 532980, 0729 532980. Ni call, uni text ama uni WhatsApp hapo kama kuna gari yote yenye utataka of these ones. In fact, nataka ku make several videos ndio nijaribu kupost as many lists, cause hapa hivi niko na around 2000 vehicles zenye nimetumiwa ni post. So check this list out. Hi guys, mambo vipi? Mambo vipi? So tuanze hii list haraka haraka. Kuna hii Subaru Outback, Subaru Outback 2016 iko na mileage ya 54,000 kilometers only. Inatoka 2.9 million. 2.9 million unapata hiyo dinga. Kuna hii Isuzu NQR iko na 90 kilometers mileage, inatoka 3.5. Which one? Hii ni FRR. Oh, so kuna hii Isuzu FRR ya 2021 inatoka 3.9 million na ni ya 2021 KDA. So hii ni 3.9 million. I was confusing with this one. Kuna hii pia, unaona zote hizi, hii ni ya nyuma, hii iko ni ya blue. Kuna hii Isuzu NQR, hii iko na 90 kilometers mileage na inatoka 3.5 million. 3.5 million unapata hii gari. At 3.5 M unapata hii gari. So hiyo ni 3.5 na hii ni 3.9. Hii FRR, kumbuka hii ni kubwa kiasi kwa hiyo NQR ni 3.9. Haya. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Harrier ya 2009, 2400 cc. Ni 1.2 million. Hii gari ni 1.2 million. Aha, ndio hiyo bado. Harrier unaijua tu, Harrier ni gari mzuri, itakuserve for a very long time, hazinanga story mingi hizi. Na iko hapa, hizo nyumba zinakaa zile za affordable housing ama zinakaa ama huku ni affordable housing. So hii Harrier 209 2400 cc na hiyo 1.2. Tukitoka hapo, kama unataka German machine, German machine bana, technology ya German ndio hii sasa. Hii inakuanga mali safi kabisa. So hii ni Mercedes-Benz E250, ni gari ya 2015, ni 2000 cc na inatoka 3.1 million. And then kuna hii inakuanga mzuri for a fast car. Toyota NZE. Toyota NZE ni Corolla mzuri sana for a fast car, eh? Ni 2007. Hii kumbuka inashareanga parts na Toyota Fielder, kina Toyota Leon, Toyota Premium. So hii iko na spare parts everywhere. Ni gari nilikuambia kama una travel nayo na ikwame, hata haitawahi kwama to begin with, but ikisimama ama ikose kufunction for some reason, you don't even need a mechanic. Utapata mama mboga hapo, mwambie hii gari haiendi, ashikanishe kitu na sellotape, gari iendelee. It's a very very reliable vehicle. So hii ni Toyota NZE, ni ya 2007, 1500 cc, ni two wheel drive, inatoka 540K only. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Subaru. Hii ni Subaru gani? Hii ni Impreza. Subaru Impreza 2015 inatoka 1.2 million. Tukitoka hapo tunaingia kwa Subaru ya Mambaru, imekam na imejaa pia. Subaru Legacy 2016 bado 1.2 million. Kuna hii gari ya mkulima mdogo, although ni manual. So kama hujui kuendesha manual inabidi hapo ujifunze urudi driving school. Hii unauziwa tu 280K peke yake. And then kuna hii Toyota Vitz ya 1300 cc. Toyota Vitz ya 1300 cc ni ya 2015. Hii gari ni ya 2015 KDJ na ni inatoka 870K only. 870K only. Haya, kuna gari ingine hapa mzuri sana, Toyota Axio.
2010 1500 cc two wheel drive. Hii gari inakuanga poa sana. Hii ni gari ukinunua manze itakuserve. Si tuko 2025. Hii ni gari utaenda nayo mpaka ufike 2040 huko na bado hii gari inakuserve. The only issue yenye inakuanga na Toyota Axio, unajua mi napenda kuambia ukweli kwa hii channel, eh? Hii gari ni the most stolen vehicle in Nairobi. Especially kama unaishi Nairobi, hii gari ni hot cake. Ukiwa nayo mwizi, wezi wa magari wakikuona tu wana salivate. Na inauzwa hivyo sana juu ya nini? Hizi spare parts zake zinauzwanga everywhere. So huyo mwizi anajua akiiba hiyo gari atapata so, so much money ya kuuza through spare parts, juu si lazima hata aende auze gari yenyewe. So hii ni gari mzuri sana, itakuserve vizuri, lakini hey, hii gari inakuanga tricky kudeal na. Personally mi siwezi nunua Axio because kununua gari alafu nimepaki nje kila, kila time nashinda nikipanic ni kinda tricky, but kama unataka gari itakuserve na we mwenyewe uko na security ama mnakaa place poa, kama mimi nakaa mi place nakaa, area nakaa ni place very safe, watu wanapark magari hata nje, hakuna mtu atakuibia nini, so place kama hii it's okay. 2010 1500 cc two wheel drive, hii mwenyewe anaiuza na 880K. 880K. Hii Mazda nilipostingi hapa, mnaikumbuka hii Mazda? Hii ilikuwa inauzwa to 30K, to 30K. So hii Mazda imepata mnunuzi. There's a lady anaenda kuinunua on, so hakuna haja ni post hapa, inauzwa 220, iko Thika. Some of you guys hata niliwapea namba ya huyu, mkaenda mkaona gari, but there's a lady ameenda ameiona 220 peke yake. Hii gari iko fiti, iko na ngoma, iko na nini, but mwenyewe anaenda mwenyewe washa agree, kila kitu iko in order. Hii Friday inaenda kuchukuliwa, so hiyo ni 220. So hii hakuna haja ni cause ishaenda. Haya, kuna hii karibu niseme Toyota Serena. Hii ni Nissan Serena 750, 750K unapata hii. Kumbuka hii ndio hii Serena ndio inakuanga competition ya Noah, si ndio? Haya, kuna hii Subaru Forester SJ5 non-turbo ya 2016. Hii unaipata tu na 2,070,000, so 2.07 million. Kuna hii Toyota Vitz 1000 cc ya 2011. Hii ni ile old shape. Hii unaipata tu na 570K. And then kuna which one is this? Which one is this? Come on, come on, come on. Hii ni Hilux, right? This is Toyota Hilux. Hii ni Toyota Hilux. Just a minute, guys. Yeah, hii ni Toyota Hilux Lowrider. Toyota Hilux Lowrider. Mbona inaitwa Lowrider? So hii ni Toyota Hilux Lowrider ya 2015, 2400 cc, 2.6 million unapata hii gari. Hii gari unaipata na 2.6. Sasa hii unaona mwenyewe amekuwekea so many pictures, uko na a good idea what you are buying. 2.6 million unapata hiyo gari. And then kuna hii ingine, hii ni next yake, bado ni Toyota Hilux ya 2016, 2500 cc, 4 wheel drive. Hii nayo inatoka a bit higher, 3.3 million na iko Nakuru. So unaona hapa mbele iko paka na bulba. So which one is this? Which one is this? Let me skip that. Okay, kuna hii Mercedes Benz. Nimekwambia hii ni German machine. Hii ni B version B. Hii ni B170, 1700 cc. Hii tu ndio Mercedes sionangi ni kama imetengenezwa supu. Haikaangi supu, ona huku nyuma imetengenezwa tu venye imetengenezwa, like unajua Mercedes zinakuanga na design tamtamu, eh? Hii sasa huku nyuma hata Fielder imeishinda venye inakaa. I don't like huku nyuma venye inakaa, but hii ni Hii ni hatchback. So yeah, hii design yake kidogo hainibambangi, but ni Mercedes at the end of the day, eh? Hiyo ni gari unaijua tu. Mercedes, as long as uko na Mercedes unajua uko na gari. So hii inatoka, hii ni two wheel drive 1700 cc. Inatoka 580K, 580K na iko Ongata Rongai. And then kuna hii Subaru Levorg. Eh? Ati Subaru Levorg, kwani nimeandika nini? Hii si Legacy. Hii ameandika Subaru Levorg, but Impreza, hii ni Impreza. Hii ni Impreza hii. Sasa sielewi because naona hapa nimeandika Subaru Levorg ya 2016 1.2 million, but let me skip that for now. Let me skip that for now. Ama ni, oh, ndio ile Levorg. So sorry, disregard this one. Sio hii nilikuwa naongelea, ndio hii. Hiyo ni Impreza hiyo ingine, but so hii ni Subaru Levorg. Hii hata sijui walai guys, sijaisikia hii before. Ni ya 2016 1.2 million na iko Syokimau. 1.2 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Mazda CX-5 ya 2018 2000 cc 2.45 million. Hii ni CX-5. CX-5 kumbuka saizi imejaa Kenyan roads mbaya sana. People love these vehicles. So, people love these vehicles. Look at that. And then kuna, kwani kunaendaje? Hii ni kuna this one. Hii ni gani? Let me check guys. Hii ni Subaru, Toyota what? Hii ni Toyota Premio. So hii ni Toyota Premio, Toyota Premio automatic. Hii ni ile nyoka ama hii ni gani? Hebu kidogo guys. Yeah guys, eh. So hii ni Toyota Premio. Hii ni nyoka kweli ama hii ni gani? So hii ni Toyota Premio. Is this the nyoka version? I think so. So hii Premio ni Toyota Premio, iko na 7A engine, inatoka 450K peke yake na iko Kikuyu hii. Alafu kuna hii Toyota Passo KDQ, ni 1000 cc, ni gari ya 2017, iko na 79 kilometers mileage, mileage yake ni 79 kilometers, inatoka 849K na iko Outer Ring Road. Iko Outer Ring Road. So hii ni gari unaweza chapa nayo biz. Unaona ni safi sana ndani, eh? Unaona hii gari ndani ni safi kabisa. Unaweza chukua hii gari uchape nayo biz, uchape nayo Uber ama ununue hata as your car. Eh? So tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mazda Demio 2014 1300 cc, iko Ngong, inatoka 630K. 630K unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Land Cruiser VXL 2018 2800 cc. Hii ni 2800 cc. Iko na 44 kilometers only mileage yake na ni 5.5 million. 5.5 million unapata hiyo gari. Haya, tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii Toyota Prado J150 2700 cc 2010, unaipata na 2.3 million. Kuna hii Mazda Demio supu sana 14 supu KDD. Hii ni supu sana, ni ya 2016 1300 cc, inatoka 895K peke yake. Kuna hii, which one is this? This is a Fielder. Hii ni Fielder. Hii Fielder nilikwambia hao watu uza magari wengine hawatakangi number plate zao zionekane unless uko serious unataka kununua hiyo gari. So kama kuna gari unataka hapa, contact me nikuconnect na seller, and then sasa utapata picha zote in clean copy. So hii Fielder ni ya 2010 1500 cc, inatoka 910,000, 910,000.
Kuna hii Toyota Ractis, gari mzuri sana for your first car. Ni ya 2011, 1300 cc na inatoka 750K only. Kuna hii Subaru Impreza 1500 cc 2011 inatoka 900K. 900K. Kuna hii Toyota Prado J120 ya 2006, ni iko na engine capacity ya 2700 cc, inatoka tu 1.65 million. Kama unataka Prado, kama unapenda Prado kama mimi, eh? Kama umekuwa kwa hii channel for long ukiwatch, unajua mimi ni fan wa Prado sana. Kama unapenda Prado kama mimi, unajua I love Prado. So kama unataka Prado ya mkulima mdogo, 1.65 million. Imagine unapata hii Prado. Kumbuka 1.65 million unaweza nunua gari gani? Honda Fit. You can buy a Honda Fit. So you just have to choose. Do you want a newly imported Kadudu or do you want a Prado but used? So it's up to you. Unajua. Ndio hii gari ya kama unataka kuchapa hizi ma bonfire adventures, hizi ma expeditions, ma summit za milima nini, kupeleka wa tourist huko waone wanyama, you can get this vehicle. You can get this vehicle. Hii inaitwa, huh? Uhu, where am I? Where am I? Sikuandika hii gari. Just a minute guys, let me check this out. I thought nimeandika hii gari. Ya Toyota Land Cruiser TSV 2018 4200 cc. Unaona hii ni gari ya nguvu juu inajua utakuwa unabeba watu wa nguvu wa kwenda kuona wanyama na inatoka 6 million. Alafu kuna hii ingine hapa, hii sasa imetengenezwa tu venye imetengenezwa we. Hii design gani? Hii inaitwa aje hii? Hii ni hiyo Prado je? Hii ni Prado? Huko mbele kuna kaaje? Hadi najishuku guys. Cause Toyota Surf. Oh, Toyota Surf. Okay, Toyota Surf 2003. Ni 2003, 2007. What are you talking about? Four wheel drive. Hata sielewi hii gari, lakini naona ni 990K. Haya, kuna hii Toyota Crown. Kumbuka hii Toyota Crown ilikuambia hii ndio Mercedes Benz ya Hustler. Kama we ni hustler na uwezani na Mercedes Benz, nunua hii Toyota Crown. Iko na comfort tu kama ya Mercedes Benz, lakini ni Toyota. So uko na spare parts na inaweza tengenezwa haraka, kila kitu iko on point. So na ni easier to maintain than a Mercedes. So hii Toyota Crown ni ya 2007, ni 2500 cc, unaipata na 716K only. And then kuna hii what? Mitsubishi L200 2012 2500 cc 1.17 million. Haya, kuna hii Toyota Prado, hii ni J150 TXL ya 2012 3000 cc four wheel drive, inatoka 3.6 3.66 million. Ama ni this one? Hii ni V8 100 series ya 2005, petrol engine, iko na zigzag gear for those who know, iko na zigzag gear. Inatoka 1.98 million. Haya, kuna hii Mercedes Benz. Okay, hapa sielewi kidogo guys, cause kwa mwenye amenitumia ameniandikia Mercedes Benz E250, lakini hapa naona imeandikwa E200 ama ameconfuse kidogo. So wacha tuseme E200 ya 2017 2000 cc 4.3 million. Unapata hiyo gari for hii ni Mercedes. Cheki tu. Eh? Hii ni Mercedes bana. Hii ni Mercedes. Unaona hiyo gari, hiyo ni semi leather. Leather hii side, katikati fabric. Mercedes Benz. Mercedes ni gari ya nguvu, hata watu ushema, utaisikia mtu akishema akisema Mercedes. Utaisikia. Hata watu ushrab. Yaani hii ni gari ya nguvu, ni gari iko na aura. Aura yake iko over 1000.
So hakuna hata venye unaweza shema useme ati Mercedes Benz. Hapana, lazima tu useme Mercedes Benz hata kama hujui kuongea. Gari ya nguvu hii. So hii umeiona ni ya 2017 2000 cc, inatoka 4.3 million. Hey, Mungu leta pesa. Hizi ndio gari unaendesha kwa barabara, polisi hawakusimamishi, matatu hazikugongi gongi. Unajua kuna gari zingine hata matu huwa hawajaribu kukubuli, wanaogopa juu mtu wa mata anapiga hesabu akigonga hiyo gari. Hizi Mercedes hii hebu mnichanue hapo. Hii light peke yake ni how much? Eh? Hii light peke yake I think it's more than 70,000. So it's not worth it kugonga gari kama hii. Aya, kuna hii Mitsubishi Galant ya blue. Mitsubishi Galant 40s ni 2000 cc. 2000 cc. Iko na nice music, inauzwa 510K only. Kuna hii Toyota RAV4. We! Hey! Toyota juu. Huh? Hii RAV4, ya 2020 man. Check hiyo design. Hiyo design ni supu man. Hata ikai RAV4. Hii gari ukiangalia haikai RAV4 yani, si ndio? We. Lakini wacha usikie bei RAV4, nilijua tu. Hii ni 2000 cc, ni 109 kilometers mileage. 109,000 kilometers mileage na ni 3.85 million. We. Lakini hiyo gari we. Mnasikia hizo mawe venye ni mingi. Hey. Mungu alete pesa, hii naye ni gari. Alafu RAV4, RAV4 unaijua tu. Do I need to explain? Hii ni gari itakuserve tukiwa 2025 hadi 20 what? 20, 2025, 2035, 2045. Hii utaenda hadi 2050 kama bado unaiendesha tu. RAV4 ni reliable vehicle, mimi nakwambia hii si gari ati mtasumbuana nayo. Aya, kuna hii tukitoka kwa hiyo RAV4 tunakuja kwa hii Toyota Hilux double cab 2018 2400 cc, iko na 60 kilometers 1000, iko na 60,000 kilometers na inatoka mileage na inatoka 4.85 million, 4.85 million. Aya, kuna hii Volvo, the safest brand of the safest brand, the safest car brand manufacturer in the world, I think inakwanga Volvo, ama niko zangu. So Volvo gari zao zinajulikana for safety. Chances are ukianguka na gari ya Volvo utasurvive. Where did I read? Volvo ndio ilianzishanga airbags ama safety belts. I think hao ndio walikuwa the inventor. Hii ni gari ni venye in Kenyan markets ukiangalianga ni ngumu sana kupatana na Volvo. Hatutambuangi hizi gari, but hizi gari ziko so safe. Mimi Mungu akileta pesa vizuri vizuri vizuri, taenda kutafuta zinga la Volvo. Juu sasa uzuri ya hii ni gari itaibiwa. Mwizi anaiba hata akipeleka wapi hizo spares. So Volvo C60 T5 fully loaded. Hii iko na kila kitu hadi leather seats nini ndani, yani ni fully fully loaded. Ni 2000 cc, ni 4 wheel drive, iko na only 48,000 kilometers mileage yake na inatoka 4.87 million. We, tukitoka hapo tunaingia kwa mnyama, mu animal. Eh? We, hizi sasa ni gari ukiona nazo mtu. Eh? Kama yuko wash wash, either ni politician ama ako na mazinga za business. Hii ni gari hata mi ukinipea siwezani nayo. Nitaiendesha tu na hiyo mafuta utakuwa umenipea nayo. After hapo I'm like niiweke kwa soko iuzwe. Juu hii sasa ni fuel guzzler. Na hii ni gari ya nguvu. Hii ni Lexus LX 570 ya 2018, 5700 cc. Sikia tu hiyo engine. 5700 cc ni engine kubwa kuliko Super Metro ikiwa imebeba kila mtu hapo. Super Metro uko 33 seater. Ebu imagine. Na wewe unajua Super Metro venye iko na nguvu eh?
Inapandanga kila mahali. Sasa hii gari iko na injini ingine strong kuliko hata lori zingine bana. We! Na iko na 66 kilometers, 66,000 kilometers only mileage yake. So hii ni mnyama, hii inapandanga mlima ni kama haisikii kitu. Iko na height, unaweza enda nayo hadi off road. Hizi ni zile gari zenye yani we ukipita tu njiani ni risk. Hizi ndio nakwambia ni gari zenye polisi hata kusimamisha, aulize umpeka kitu, mata zitakubuli kwa barabara. Venye unaonanga mata zikimisbehave zimeingia mbele yako, kama unaendesha kavisi unasikia gari imeingia vum, inataka kurusha kwa mtaro. Hii mata hawezi jaribu. Kama unafikiria na kudanganya, ebu panda tu mat ukitoka mtaa yako. Panda mat, kaa hapo mbele na dere. Observe. Kuna magari huwa hawachezi nazo, wanajua ukigonga hiyo gari, huyo dere anashindwa atailipa aje. So kama hii ni one of them. Hii ni one of, hii hata insurance yake, we, wacha tu. So hii ni Lexus LX 570 ya 2018, 5700 cc, 66,000 kilometers mileage. Inatoka 12 million only. Ati only. Nasema only nikaa niko na hiyo 12 million. We, 12 million only, lakini Mungu ataleta in Jesus name. Mama aje. Kama umeokoka sema amen. Mungu ataleta. Tukitoka hapo, wait a minute, inafaa nitoke kwa hii nipate Lexus ingine ya black. Kwani what happened? Ah, come on man, where is the other Lexus? I'm not seeing it guys. No. Ndio hii, hapana. Kuna Lexus I was up, ilikuwa inafuatana na hii. So sijui iko wapi, acha tutaona kama tutaipata. We, so hii ni mnyama guys. Hii ni gari mnyama. Aya, kuna hii Land Cruiser double cab 2017 4500 cc ex Australia 7.5 million. Kuna hii Toyota Alphard. Toyota Alphard ni Toyota Noah mwenye imeomoka. Yani kama unataka the luxurious, ni luxurious gari ya raha na iko na unoa, ndio hii sasa Toyota Alphard ya 2018. Hii hata haijakuwa registered bado, ni newly imported. Unaona hapo mbele venye inakaa Transformer. Wangapi wameona movie za Transformer guys? Mi ni fan eh. Kama umeona movie za Transformer uende watch. Uende watch movie za Transformer eh. Uende watch movie za Transformer. Kama uko na Netflix kwa nyumba, I think inaonyesha. Kama una Netflix, download Chrisfy TV. Kuna hii app inaitwa Chrisfy TV, sijui kama unaijua. Wacheni na wachanuanga hapa kila kitu eh. Kama we ni hustler, utaki kulipa DStv, una download Chrisfy TV kwa TV yako, lakini hakikisha TV yako ni Android eh. And then you watch all the matches. Kama we ni mtu wa futa, kama we ni mtu wa UFC kama mimi, una watch all the fights. Kama leo usiku yote nilikuwa na watch UFC. Alex Pereira. Alex Pereira ameshinda Magomed Ankalaev for the light heavyweight championship bout. Ilikuwa leo usiku, alimknock out. So mimi nakuanga fan wa UFC. So kama nini na Chrisify una watch nayo manini, kuna channel inakuanga hapo ya ma movies. Wanapenda kuweka Transformer, sijui inaitwanga aje, nimesahau. Alternatively, wachana na ma Netflix, wachana na ma hizi ma channel za kulipia. Huku ni Nairobi, kaa ukiwa mjanja. Download OnStream, watch movies zote unataka for free. Pia kwa TV yako tu ama kwa phone. Una download tu OnStream APK, unaanza kusearch movie unataka ama series, una watch for free, si ndio guys? Huku na wachanua mbaya. So kwa OnStream tafuta movies zinaitwa Transformers. Kuna ma movie ni kuna Transformer 1, Transformer 2, Transformer, utaona kuna Optimus Prime hapo. Sasa hii gari hapa mbele iko na hiyo shape. Yaani ni gari yenye ni gari lakini inageuka inakuwa kirobot kia kufight.
So hapa mbele inanipeanga hiyo vibe ya Transformer. Okay, let's get back to this. So hii ni Toyota Alphard ya 2018, hata haijakuwa registered na inatoka 3.9 million. Hii gari inakuanga supu sana ndani. Hii hata umetajiwa kila kitu hapo, sihitaji kusema anything. Toyota Auris, gari mzuri sana for your first car. 2008, 1800 cc, 830K. Passo. Kama unataka Passo, hii Passo iko hapa, iko Upper Hill. Nilikuwa nataka kusema iko hapa Upper Hill, nikaona ina sound weird. Ina sound weird sana. So iko Upper Hill Nairobi, ni ya 2012. Hii unauziwa na 545K. I think hapo unaweza bargain kidogo. Kuna hii Honda Stream. Hizi ni gari very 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 reliable. Honda Stream, I think, ebu guys mnichanue hapo. I think hii Honda Stream ndio inabishana na Toyota Wish, ama niko jaba guys, ebu mnichanue hapo. I think so. Na hii ni ya 209. Sasa mimi heri nichukue hii gari kuliko Wish. I don't like Wish personally. Naonanga ni kwanza huko nyuma inakuanga sijui imetengenezwa aje. So I would rather take this. Na unaona hii bei yake ni poa sana. So Honda Stream ya 780K, unaona iko na alloy rims na ni very very clean. Aya, tukitoka hapo tunaenda kwa, ushaisikia ile song ya inaimbwanga aje? Hop into Maserati. Hop into my Maserati, right? Inaitwa Maserati, just write Maserati kwa nini, kwa YouTube utaona hiyo song. Hop into Maserati. Hata sijui kuimba guys unfortunately, but ndio hii Maserati sasa. Hii ni gari ukinunua, first of all utakuwa among like less than probably 10 people in Kenya wenye wana own Maserati brand. Hizi si gari zimezoewa Kenya, unaona? Hizi si gari zimezoewa Kenya. Sasa sijui gari kama hii utapeleka kwa mechanic mgani? Juu hata mechanic hawajazoea hizi. So hii ni Hop into my Maserati. Hii ni Maserati Levante GT ya 2022. Unaona hata hii ni ya 2022. Inatoka 16 million. We enyewe Maserati tu. We. We. Tukitoka hapo tuingie kwa Suzuki Swift 2017, 1.28 million. Aya, tukitoka hapo tuingie kwa hii Range Rover Vogue. Huh? Nope. This is Range Rover Sport wine red. Hii ni Range Rover Sport SE ya 2016 inatoka 6.2 million. Alafu sasa ndio hii Range Rover Vogue. Hii ni ya 2019, black in color, fully loaded. Inatoka 15.9 million. We. Hii ni ya hii gari nimekumbuka kuna mahali nilikuwa naishi, landlord wangu alikuwa anaendesha gari kaa hii. Manze na nikaama akakataa kunipea deposit. We, hii Nairobi tunaishingi kwa uwezo wa Mungu. Anyway, so she was driving such a vehicle. Anyway, hii gari ni Mercedes-Benz GLE 2020 inatoka 15 million. So unaona unaweza choose kama unataka Range Rover Vogue ya 15.9 million ama unataka Mercedes-Benz GLE ya 15 million. I think I would choose the Mercedes-Benz. So hii gari nikiangalia guys, inanipeanga tuite PTSD. Post traumatic, eh? Post traumatic tuite PTSD juu ilikuwanga ya landlord fulani penye nilikuwa naishi sometime back, like some years back. Huyo landlord akaniambia ati ama tu nitakutumia deposit yako. Hakuwahi nipea deposit manze.
Hakuwahi nipea deposit. Alikwama nayo. Hey, we, hii dunia. But it is what it is, si ndio? Tunamwachia Mungu pia, si ndio? So 15 million unapata hiyo gari. Imagine mtu wa 15 million anakataa kupea deposit. We. Anyway, tukirudi hapa, hii ni gani? Hii ni Lexus. Sasa unakumbuka ile ingine tulikuwa tunaangalia LX 570, si ndio? Hii sasa ni Lexus LX 600 ya 2022. We! Hehe. Guys, hebu niambieni what is the difference? Juu hii sasa hata inakaa kubwa kuliko ile. Hii ni 27 million nani? We. Mungu leta pesa, Mungu leta do. Haya, hapa hivi kuna BMW X7. Check hizo grills hapo mbele guys. We. Unaona hizo grills? Unaweza choma nazo nyama hizi na iive. So hii ni BMW. Kumbuka BMW Kenya tunasemanga inamaanisha baba, mama, watoto. So hii baba, mama, watoto BMW X7 ni ya 2019, 13.5 million. Unapata hii gari. Hapa kuna ka Toyota Supra. Toyota Supra. Aka ni ka sport ka sport car ka Toyota. Toyota Supra MS ya 2020 inatoka 12 million. We. Hizi gari ziko poa, but mimi hizi gari ziko chini hivi sizipendi sana cause unajua mimi ni kanono. Mimi ni hao watu wakubwa wakubwa. I am way over 100 kgs, so gari kama hii ni kinda cramped. Hata kama ni kako na speed na nini, kwangu mimi natakanga magari ziko juu big kama mimi. Okay. And then tunakuja kwa hii Mazda Demio ya 2014. Unaona hata washakuchapia mariveting already. So hii unaipata na 740. 740 unapata hiyo gari. Toyota Allion, gari mzuri sana for your first car. This one is perfect. Hii gari inakuanga fiti sana. Hii ndio gari kwa magari zenye nishaendesha duniani, hii ndio gari nimeendesha longer than any other vehicle. So napendanga Allion sana cause niko na can I call it personal relationship? Yani hii ndio gari kwa gari zenye nimeendesha duniani hakuna gari nishaendesha for longer than Toyota Allion. So Toyota Allion nakuanga na ka respect nayo. So hii ni Toyota Allion 240, ni ya 2004, ni 6.95K. 6.9, sasa nasema nini? Ati 6 point. Sasa ni unajua watu wanatumianga vitu saa zingine na nini tu hata bila kuangalia. Hii ni 695K thousand ati 6.9K. Sasa hiyo ni nini? Anyway, 695,000, elfu mia sita na nine, 90 ni tisini, tisaini, tisini, tisa, Kiswahili ilikataa. Tisini, tisini ni sitini ni 60, tisini ni 90. Okay, that's anyway 695K Toyota Allion. Hii ni gari mzuri sana as I've told you. Hii ni gari personally nisha drive from Nairobi to Kakamega with it. Ili ni serve vizuri sana. Sio hii specific yenye nakuonyesha, yani nakuambia tu make ya Allion naitambua sana. Shaendanga nayo mpaka Kakamega kwetu. Mi kwetu ushagoni Kakamega huko ndani huko Muliro huko. Na inaenda vizuri kabisa, hii kwa hii nisumbua, ni mafuta tu, nothing more nothing less. So ukitoka hapo tunakuja kwa hii, which one is this? This one is a Nissan Note. Nissan Note DIGS. Hii unaipata na 690K na iko hapa hill. So unaona you can take this. Hii kumbuka inahesabiwa, hii iko kwa hesabu ya kadudu cause si ni 1300 cc. So you can take this at 690K ama uchukue this at 695K. Unaona? So me given the choice, I would pick this. Hii ni 5 seater, it will serve you well, haitaikuwa na issue yoyote. Ni gari unajua ni gari itakuserve. Hata Nissan Note iko poa, but between the two I would pick the Allion. Haya, kuna hii BMW X6 ya 3.4 million. 3.4 million. And then kuna hii Toyota Land Cruiser Prado VXL, ni local, 5.8 million. 5.8 million hiyo gari unaipata. Alafu kuna hii BMW 320i F30 M Sport. Hey, hiyo gari iko na jina mrefu aje. Guys, mmesikia hiyo? Hiyo jina ni mrefu eh? BMW 320i F30 M Sport ya 2014. So hii ni 1.7 million. Alafu kuna hii Toyota Harrier Turbo. Hii ni color yake ama iko wrapped? Hey, it looks nice. Hata hiyo color haikai silver, inakaa wrapping. Mnajua ile kuwrap, kuna ile unaweza peleka gari yako iwrapiwe badala ya kuipiga color. So kuna kanini wanaweka juu ka paper hivi kana wrap vizuri. So hii inanikalia hiyo juu inakaa matte silver. Anyway, hii ni Toyota Harrier Turbo iko na facelift, ni 3.2 million. And then kuna hii Nissan Juke, mademu anapenda hii gari. Mi nilikuambia personally I don't like it because of the design. So mademu anapenda hii gari sana sana. In fact, ukipata nanga na hii gari, chances are utapata ni a lady driving. Na they are always very proud of it and very happy for it. Wanapenda hii gari sana. I don't know why Kenyan ladies love this vehicle. Mimi kwangu personally I do not like it. Inakaanga ni kaa imefura, ona. Look at this guys. Huoni hii gari inakaa imefurafura? Unaweza dhani imetoka kufight UFC. Ona. Ona hata taa. Ona hiyo light. Ni kama imetoka kufight, imefura hapo, iligongwa ngumi, hii side ikapigwa teke. Imefurafura maarea zenye eh? So it is what it is, eh? But ladies love this vehicle. Hii iko Upper Hill, ni ya 2015 Nissan Juke. Kuna hata dem tulipatana akaniambia nataka Nissan Juke. Sasa sikuwa na load at first. Nissan Juke, hujui aje Nissan Juke na unasema unauza magari? Sikuwa na load anamaanisha Nissan Juke. Juu mimi naitanga Nissan Juke. Sijui kama inaitwanga Juke. So Nissan Juke ya 2015 hii unaipata na 1.2 million na iko Upper Hill. Upper Hill Nairobi. Hii pia iko Upper Hill, ni same same seller. Mwenye anauza hii gari ndio bado anauza hii. So same same seller. So huyu amenitumia hizi picha zote nimpostie. So hii ni Mazda Demio ya 2012. Upper Hill anaiuza na 680. Unaona iko na very good condition, iko na alloy rims. Ndio bado anauza hii. Same same seller bado ndio anauza hii. Hii ni Mercedes-Benz GLE 8.4 million. Alafu tukienda kumalizia, kuna hii Nissan X-Trail ya 890K ya 2008. Alafu ya mwisho pia Nissan X-Trail, hapa ndio namalizia guys, Nissan X-Trail ya 1.4 million. So you can see the difference. Unajua guys, kila gari unajuanga difference. So hii ni Nissan X-Trail, hii ni Nissan X-Trail, but you can just see the difference, eh? Look at the alloy rims. Unaona hizi ni normal alloy rims. Hizi ziko kinda designed alloy rims. So hiyo ndio difference. Unaona difference ni mingi. 1.4 million. Hii hata ukiangalia na uangalie hii utaona tu kuna difference. Ona hata hapo mbele grill. Ona, eh? Hata condition you can tell mbona hii inauzwa 890 na hii inauzwa 1.4. So guys, subscribe, like, share kama kawa, nibuyie soda kwa hiyo namba yangu, call, text or WhatsApp me anytime.
So unaona, so gari ni mingi na kupostia hii video immediately kuna video ingine ina come cause hizi gari ni mob. Hizi gari ni mob sana. So guys, thank you. I hope umeona hizo list. Kama kuna gari yote unataka hapo, kumbuka I've told you just contact me anytime on 0729 532980, 0729 532980. You can call, you can text, you can WhatsApp anytime. Na kama kuna gari pia unataka nikutafutie, just holler at me, nikuangalilia options zenye ziko nikutumie. Nakumbuka nilikwambia mi si car dealer, mi si car broker. I'm not a broker and I'm not a dealer, so I don't ask for the commission. They usually ask for 10,000 kukuangalilia gari ama kukupea options, but me I don't do that. Mi nakwambianga tu nibaie soda usupport kazi, cause mi ni YouTuber, mi si broker, sijakuwa broker bado. So guys, thank you. Wacha nitawaambia on the next video guys. There was something that was happening, so sikuwa na time ya kuenda yard kurecord all the videos, but I had recorded for last week. So hii wiki tunakuja nitaenda ni kurekodia more videos nikupostie, but hizi list lazima nikupostie cause niko na list hapa za hizi list ni over 2000. Hata hizi zenye nimekupea sahi ni kidogo sana. So stay tuned, subscribe, like, share, comment kitu yote unataka. I always take positively any comments, ikuwe negative ama positive, I always just take them na I learn from, ama najua kenye mnapenda. So guys, thank you so much. Kumbuka pia kutuma kitu kusupport kazi. I appreciate you guys sana. Mbarikiwe hadi mshangae. Thank you guys, be blessed.